Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Taarifa tulionayo leo ni kutoka Arusha ambapo inahusu gari aina ya coaster ambayo imepata ajali maeneo ya Mianzini Arusha mara baada ya kugonga taa za kuongozea magari katika eneo hilo. Taarifa zaidi zinadai kwamba gari hiyo awali iligonga gari ya kubeba maiti maeneo ya Ilboru, ndipo baadaye ikakimbia na kwenda kupata ajali katika eneo hilo la Mianzini. Na hapa tuwatazame mashuhuda ambao walikuwepo wakati gari hiyo ikiwa imepata ajali katika eneo la Mianzini Arusha.
Naitwa Patrick Timotheo Nyangusi. Ilikuwa ni asubuhi, nikiwa niko nimekaa hapo nyuma nasikilizia, nikasikia mlio mkubwa wa kishindo. Baada ya hapo kusikia, nikabidi nije kuangalia mlio ni wa nini, nikakuta ni gari moja aina ya coaster. Coaster hiyo ilikuwa imetokea huko huko Sanawari, ikiwa inakimbia vibaya mno, yaani ilikuwa spidi kweli, haiwezi kusimama. Ilipofika hapo akashindwa kucontrol aelekee upande wa chini ambao ni upande wa stendi, akajikuta amenyoosha na akaja akavamia hiyo mataa hapo hivi na kuvunja. Na ilipofika kulikuwa kuna askari, kuna trafiki. Trafiki alikuwa amesimama pale na aliona kilichotokea, lakini alivyoona kwamba ni makosa yule jamaa akawa ameendelea na kazi zake ambazo alikuwa anaendelea kuongoza magari mengine. Ndio akaja kumwangalia akakuta jamaa amebanwa hapo na gari hilo, sababu ile steering imeng'oka ikafanya kumbananisha pamoja na ile siti aliyokuwa amekaa. Alipokuwa pale kuchomolewa pale akawa ameumia miguu na inavuja damu, ina maana nimevunjika, akabidi apakiwe kwenye bajaji. Ndio nilisikia kwamba ilipotokea huko, yani kabla haijafika hapa iligonga gari huko, ndo akawa anakimbia katika, nasikia aligonga gari aina ya Noah, ndio akubebea maiti.
Kwa majina yangu mimi naitwa Benson, ni dereva daladala wa gari za Ngaramtoni. Ilikuwa ni majira ya saa 12 kamili. Ni muda ambao mabasi huwa yanaruhusiwa kutoka mabasi ya mikoani yanatoka stendi na kuruhusiwa kwenda mikoani. Hiyo gari iliyogonga kwenye mataa hapo ilikuwa ni coaster ambayo ilikwepa basi ambazo zilikuwa zimeruhusiwa kutoka stendi ambazo zilikuwa zinaenda kama zinaenda Moshi mjini. Basi zilivyokuwa zimeruhusiwa, huyo bwana yeye alikuwa spidi. Kwa katika zile harakati ya kukwepa ile basi akajikuta amefanya nini? Ameingia kwenye taa hiyo hapo hivi. Ndio akasababisha ajali na mtafaruko kama huu hapo. Wanadai yeye inavyosemekana kwamba kuna gari ya mazishi aliigonga ndo akawa anakimbia. Katika harakati za kukimbia akakuta nao mabasi yameruhusiwa. Katika harakati ya kukwepa tena basi akajikuta ndo amegonga kwenye hizo bikoni za taa hapo hivi. Hiyo ni hasara kubwa, ukiangalia kwa mwenye gari ni hasara, ukija kwa serikali ni hasara. Taa ni shingapi hizo? Watumiaji angalia kama hata sasa hivi zinawaka zinazima, ina maana kuna baadhi ya watu wanakosa kama madereva kama magari yanakosa haki zao za msingi za traffic light kama unavyoona hapo hivi.
Kwa majina naitwa Fanuel Jacob Marco, ni mkazi wa kitongoji cha Olosiva, kijiji cha Kilimeru. Asubuhi nilikuwa kwenye kidala naenda ofisi ya mkuu wa wilaya. Niko kwenye kidala, kufika hapa hivi kuna bosa la maji limekuja, inavyosemekana limegonga gari aina ya Alphard. Sasa kwenye harakati za kukimbia mabasi ya mikoani anatoka kule ameruhusiwa, yeye akaja akagonga hiyo taa na hizo nanili. Kwa taarifa nilizonazo hadi sasa hivi ameshikiliwa, yuko kituo cha polisi. Ndiyo, hizo taarifa nimezisikia. Na hiyo gari iliyobeba maiti sisi tuliipita kule nyuma. Yeye akaja akatukuta hapa hivi tumesimama kwenye mataa kwenye foleni hapa.